SEMAJI la Mbeya City wagonga nyundo.
Na kabisa kabisa.
Bwana, naona fulu kujiamini leo. Chakula zako uzi wa papo. Morali iko juu.
Dakika 45 za kwanza nitavaa hii papo, alafu 45 za pili nitavaa nyeusi kwa sababu tutakuwa na msiba upande wa pili. Naam.
Bwana, hebu hiyo, hebu rudia hiyo.
Nasema hivi, dakika 45 za kwanza nitavaa hii papo.
Hapo ndo mgonjwa anauguzwa uguzwa.
Anauguzwa uguzwa. Baada ya hapo wakati tumeamua sasa tusafirishe, nitavaa nyeusi.
Bwana,
Naam, hii home kit nitavaa third kit kwa sababu ya kuwasindikiza.
jezi nyeusi ishara ya msiba.
Naam. Kabisa.
Ina maana mtu anakufa hapa leo.
Tunasafirisha.
Kiburi unatoa wapi kaka?
Kiburi timu yangu nzuri na mwalimu mzuri, na kikosi kizuri. Najiamini ya.
Kikosi chako kizuri, lakini upande wa pili kikosi chao umekiona?
Cha nani? Wazee wa mfumo. Sasa mfumo hata sisi tunao halmashauri ya Mbeya kuna mfumo wa Tausi walipo.
Wazee wa mfumo kivipi sasa?
Sasa sema mfumo wao ndio umekaa vizuri.
Umekubali.
Umekubali. Sasa mifumo yetu imekubali zamani tuna mfumo wa Tausi, tunalipia tozo, ada za leseni na kodi mbalimbali halmashauri ya jiji la Mbeya.
Halmashauri.
Karibu nchi nzima kuna mfumo wa Tausi. Kwa hiyo si mfumo wetu ushakubali muda mrefu.
Bwana, jana kuna kauli uliongea, ulisema wale ni wazee, na semaji Ally Kamwe akasema anaenda kupeleka habari kwa wachezaji kwamba umesema wao wazee. Ile kauli ulimaanisha au unaomba msamaha
Kwa nani?
kwa wachezaji wa Yanga?
Wa nani? Labda wajipime umri alafu ndio wakinipa majibu nitaomba msamaha. Mimi nimesema kwamba sisi hatuangalii wazee wala vijana, kila anakuja mbele yetu anaacha pointi 3 Sokoine. Wakati mwingine tunatembea na machinjio yanayotembea mobile slaughter, tunawafuata huko huko, tunawachinja, tunakula, hatuli haramu, tunataka halali tu.
Bwana, moja kati ya wachezaji wanaogopwa sana kwenye Yanga ya saizi ni Pacome Zouzoua. Mmejipanga kumkabili?
Ya, na kiungo anacheza timu, ashacheza beach soccer national team, Stewart Sweatbet. Pacome anapita wapi? Mtoto ana umri mdogo, ana vitu vikubwa. Sasa huyo Pacome anapita wapi?
Pacome anapita wapi tena?
Anakutana nao huko ni hao hao. Hii ndio Mbeya City, the Purple Nation. Ina vijana wadogo wadogo.
Utofauti wanaokutana nao huko na vijana wa Mbeya City ukoje?
Utofauti uliopo. Kwanza na mchezaji huyo unanizungumzia naweza akacheza na mtu ambaye ana hadhi ya national team. Pacome anacheza national team. Wa kwangu mimi ana hadhi ya national team.
Alishawahi kuitwa lakini. Alishawahi kuitwa.
Beach soccer, Stewart anacheza beach soccer sio national team.
Hata Pacome alishawahi kuitwa timu ya taifa.
Ashawahi. Okay. Sawa, ashawahi.
Sasa kupata nafasi lakini alifanya mazoezi.
Hakupata? Kwa hiyo alikuwa mchezaji wa mazoezi kule.
Lakini aliitwa.
Alikuwa mchezaji wa mazoezi hakupata nafasi. Mimi wa kwangu alicheza national team beach soccer.
Ngoma ya mwisho hapa 3-3. Leo vipi?
Naam.
Na Yanga leo.
Ngoma ya mwisho na ya kama uliangalia ule mchezo utaona kwa namna gani hasa timu yenye bahati ilitoka sare na timu nzuri.
Na Yanga.
Timu yenye bahati ilitoka sare na timu nzuri.
Yenye bahati alikuwa Yanga kwa maana nyingine.
Sasa kwani alichomoa nani?
Na timu nzuri akawa Mbeya City.
Hicho ndio hicho. Nafikiri kuna huwezi kutwist neno hilo. Kama mtu katangulia 3 alafu ukapata bahati ukachomoa, basi ni wewe una bahati.
Leo nani mwenye bahati, nani mwenye timu nzuri? Au leo hata mwenye bahati hayupo?
Timu nzuri. Leo timu nzuri Mbeya City, mwenye bahati Mbeya City, point 3 anapata Mbeya City na magoli anapata Mbeya City. Tusubiri time tu.
Bwana, wewe kwa unavyoangalia ile Yanga, nani ambaye kila ukikaa ukisema akianza yule pazito?
Kwa upande gani?
Yanga.
Mimi sioni.
Ukiangalia wapinzani wao.
Nitakwambia tu Yanga timu nzuri na sikiliza show.
Tuongee football.
Ngoja nikwambie, nataka niongee football. Yanga timu nzuri, ina kocha mzuri, si ndio? Ina watu management yake nzuri.
Kumbe kocha wao mzuri.
Sawa. Kocha wao mzuri.
Hata kama wanalalamika.
Mimi sijui. Ila mimi kocha wao mzuri. Kilichokuwepo huo uzuri wao ama heshima yetu juu ya uzuri wao haituzuii sisi kupata pointi 3 muhimu leo.
Sasa uzuri wao si ndio una wachezaji wazuri pia?
Nikisema wazuri, mimi ongeza kwetu zaidi. Nikwambie management nzuri, wewe ongeza kwetu zaidi, kwetu zaidi.
Kwenu zaidi.
Wachezaji wazuri.
Kwenu zaidi, Mbeya City zaidi.
Tunapata ushindi.
Kocha mzuri, Mbeya City zaidi. Tu bwana.
Kwani kocha wao kacheza mechi ngapi? Kaongoza timu mechi ngapi kocha wao?
Kwenye ligi au? Kwenye ligi kacheza mechi moja.
Mechi moja. Matokeo?
Kashinda 3, kapata alama 3.
3, kapata alama 3. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo. Kwa namna wanavyosema ulikuwa mgumu.
Ndio yule aliyenuna mwingine? Ndio yule kwa menuna. Nimecheza michezo miwili na malaria 50, nimepata pointi 3 muhimu. Football tumefungwa mechi na Azam. Leo tunachukua pointi 3 muhimu.
Ambao Azam kwenye ligi yetu tunaweka daraja sawa na Yanga. Hii inamaanisha hata leo kunaweza kuwa kuna ugumu.
Hao unamzungumza Azam, Yanga na watu wengine wote hao mimi niko nao daraja moja.
Mbeya City daraja moja na Yanga na Azam.
Wewe unashangaa nini hapo? Kipi unataka kunitofautisha nao?
Wao wako kwenye renki za juu kimataifa kwenye msimamo wa CAF.
Sawa. Kingine?
Hicho ndo wamekuzidi. Lakini uwanjani na umri.
Na umri umetuzidi. Basi.
Lakini uwanjani ngapi ngapi sasa leo?
Shughuli utaiona leo. Siwezi kuwa sheha ila nachukua pointi 3.
Babu hajaambia.
Siwezi kuwa sheha, siwezi kuwa mtabiri ila nachukua pointi 3. Utabiri wa pointi 3 uko hapo ile kwenye magoli. Kwa sababu hata goli moja pia lina pointi 3.
Mshinde 1-3. Na nyinyi ndo mnazozitaka.
Sisi tuna pointi 3 tu.
Basi kila la heri.
Inshallah, amin.